Asante, naitwa Benedicto Mahela, ni meneja wa manunuzi shirika la hifadhi ya jamii. Kwa ufupi, mimi natanguliza shukrani kwa serikali kwa maelekezo yake ambayo ni mazuri. Alafu pili, natanguliza shukrani kwa waziri wetu Mheshimiwa Jennifer Mhagama ambaye alikuja kwa ajili ya kufuatilia kuona nini kinachoendelea site, ikiambatana na mkurugenzi wetu mkuu Mr. Elio ambaye naye alikuja last week kwa ajili ya kufuatilia nini kinachoendelea site. Mimi vile vile kama manager wa manunuzi wa shirika hili na wajibu wa kufanya hivyo kwa sababu sheria inaniruhusu kwa mujibu wa nafasi yangu na kazi zangu kwamba manunuzi yanaanzia kwenye kumpata mkandarasi kwenda mpaka mkataba kwenda mpaka kazi inapokamilika. Kwa hiyo kazi hii ilikuwa bado haijakamilika, kwa hiyo nina wajibu wa kufuatilia nini kinachoendelea. Tatizo lililosababisha mpaka kazi hii siweze kukamilika mpaka leo hii tuko hapa ni kwa sababu kulikuwa na kazi za nyongeza ambazo zilifanywa na mkandarasi bila kupata idhini ya mwajiri ambayo ni NSSF. Sheria za nchi zinataka kama kuna kazi yoyote ile ambayo ni ya ziada tofauti na mkataba wa awali, ili kazi hii iweze kufanyika ni lazima ipitishwe na bodi ya zabuni ambayo iko chini ya shirika la NSSF. Kwenye swala hili, kwenye barabara hii, kazi hii mkataba wake ulikuwa bilioni 21, lakini kulikuwa na kazi ya nyongeza ya bilioni 15 ambayo haikupata idhini na shirika hili. Sio hilo tu kwamba kazi ya nyongeza lazima ipitishwe na bodi ya zabuni, bali pia pale kazi ya nyongeza inapozidi asilimia 15 ni lazima ipate idhini au ruhusa ya bajeti na mamlaka inayopitisha bajeti ambayo kwetu ni Board of Trustee. Katika mazingira hayo, sisi kama NSSF na mimi kama mtaalamu kupitia na wataalamu wenzangu tulisema kazi za nyongeza haziwezi kulipwa, hizi hazilipiki. Mimi kama Benedicto Mahela, manager wa manunuzi, natanguliza shukrani tena kwamba barabara hii ipo kwa ajili ya wananchi, barabara hii ipo kwa ajili ya watu wote, lakini hela zinazotumika kulipa ni hela za wanachama, ni hela za wananchi. Kwa hiyo ni lazima zitumike vizuri, ni lazima zitumike kufuatana na matakwa ya sheria, ni lazima zitumike kwa kufuata taratibu na sheria za nchi. Wetu kwa wakandarasi na wasimamizi wa miradi kwamba lazima miradi yote ifuatwe kwa kuzingatia mikataba. Miradi yote ya serikali lazima ifanywe kwa kuzingatia sheria za nchi, kwamba kama kuna haja ya kuweza kufanya mabadiliko aina yoyote ile, tuangalie sheria za nchi zinasemaje, na wala sio kujichukulia sheria mkononi kwa kuanza kufanya kazi ambazo hazifuati sheria.
Katika mradi huu wa barabara yenye urefu wa kilomita 1.2 uendelee. Kama tunavyofahamu kwamba serikali ya awamu ya 5 ilitoa maelekezo kwamba mkandarasi aendelee na ujenzi wa hii barabara. Kwa hiyo sisi kama NSSF tumekuwa tukija tukiangalia kabisa kwamba uendelevu wa hii barabara unafanyika. Lakini pia vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama mwenye dhamana ya kuiangalia sekta ya hifadhi ya jamii. Yeye amekuwa akifuatilia, na kama tunavyofahamu mwanzoni tu wa wiki hii iliyoanza alikuja kuangalia utekelezaji wa barabara hii ukifanyika. Kwa hiyo tunashukuru sana miongozo ambayo ametupatia serikali, na pia sisi kwa upande wetu NSSF tutahakikisha kabisa kwamba hatufanyi chochote bila mshauri mwelekezi ambaye kwa upande wa kwetu mshauri mwelekezi wa huu mradi atakuwa ni TANROADS. Kwa hiyo sisi kama NSSF tutahakikisha kabisa kwamba hatufanyi chochote bila mshauri mwelekezi ambaye ni TANROADS. Kwa hiyo tutaendelea kama shirika kuendelea kufuatilia, kuangalia hii barabara inaisha kwa wakati, kwa sababu kama tunavyojua kabisa kwamba hii barabara ikiisha kwa wakati itawasaidia wananchi wa Kigamboni na wananchi ambao wanaozunguka maeneo ya Kigamboni.
Baada ya kupokea maelekezo ya mwisho ambayo ni ya Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama tarehe 17 mwezi huu, tumekuwa na mawasiliano ya karibu na TANROADS ili waweze kutupatia watu ambao watakuja kusimamia hii kazi katika kumalizia kipande cha kazi kilichobaki. Na wakati tukisubiri hilo ambalo Kwa taarifa nilizonazo ni kwamba wiki ijayo mwanzoni, Jumatatu au Jumanne, watakuwepo site. Kuna mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya na tunaendelea kuyafanya ili kazi ifanyike, mkandarasi aweze kufanya kazi. Kama mnavyofahamu, hii kazi imesimama kwa muda, na tunapoongelea TANROADS ni kwamba tumebadilisha msimamizi wa mradi kutoka Arab Consulting Engineer kuja kwa TANROADS. Kwa hiyo inabidi tuwe na taarifa sahihi ambazo TANROADS watazikuta na kuanza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo kwa kinachoendelea sasa hivi ambacho hamwezi kukiona, lakini ni kwamba tumekuwa tukichukua survey data, sijui niliwekeje kwa Kiswahili, survey data ya eneo hili, survey data ya kazi ambazo zimefanyika tunaziweka kwenye makaratasi ili kuja kumkabidhi TANROADS atakapokuja kwa ajili ya utendaji mzuri wa kazi. Hicho ndio tunachokifanya sasa hivi.